So kuna huyu anaitwa Mr. Mobek Hakim, based in Kansas, the US. Amekuja tu juu ya maandamano. Kitaka kujua hii ni maandamano ya kibabi.
Peke yake.
Mtu amepanda flight akuje Kenya andamane, alafu arudi US.
Alafu tena Los Angeles pia, na tena Atlanta, na tena DC.
Yeah. Cause
Mpaka ile siku nitashuka.
niliona vitu mbili, niliona anaitwa nani? Wajackoyah yuko Dallas, alafu Maina Kiai yuko Washington DC. Kiai is based in the US. He's not based here.
Yeah, no, it's based in the US. So for the longest time.
Oh.
So after that time ile nini ilikuwa. So he had to, yeah, he has to show himself over there.
Oh, so Kiai yuko based US.
Yeah.
That was interesting to see. Sikuwa na expect, but yeah. So yeah, inaitwa the maandamano starter kit. Lazima check it tuone kunaenda. So flight ya kurudi US ni
But that thing
Is that right?
Thursday.
Thursday, unaona? After protest ya mwisho. So atatoka protest akienda airport. Unaona?
Ikiisha tu hivi ya mwisho kushuka airport kwenda.
This is the guy who has come with the donor funds. We have Americans supporting the protest. We have sent this guy.
Nimekuja na maji ya Kremlin.
I don't think hakuna kazi ya investigation. This is the guy umetumwa na ngapi?
Pesa mingi sana.
Yeah, the dollars.
Yeah. Dollars.
Ulipita tu
Yeah,
Lakini more especially the passion.
na gunia.
oh, the passion. Okay.
Yes, the passion is more than the money because hii kitu lazima idunde.
Yeah.
Hii ni kureject.
Because this story ilinibamba sana.
Mentality.
Anaitwa nani? The government spokesman alisema this thing is being funded by the Russians because they are against de-dollarization.
Yeah.
You know he was saying that when he was in New York.
Yeah. Yeah, unasikia?
Yeah.
Yeah, de-dollarization.
Wewe unaenda kuomba pesa ya nchi, you're being funded, then you are saying people are being funded to resist some of the stupid things you are doing.
But you know, at times I'd hate to say you're so brilliant to the level whereby you think you can confuse everyone else with stupid things like those. Like who listens to that? It doesn't make sense at all.
Mi naona hao sio wamelewa na power, wanafikiria kila mtu ni fala. Unajua kuna hiyo possibility.
Yeah.
Unapata do na power, unafikiria now everybody is a fool.
Sasa mse kama yeye boss is a special person, anafaa kujiangalia vizuri sana. As much as ndio tunamuonea tu huruma tu mahali penye yako.
Yeah.
And then even hata hiyo bill yenyewe it does not even kuzungumzia watu ambao wako na ulemavu kama hiyo albinism and all that. He's already a threat by himself.
Yeah.
He should be treating things very well. Vitu zenye zinasaidia.
Basi ulisikia ki wasana joke ati tumchukue tumweke kwa jua.
Eh?
No, kuna mzee alisema
That's a low blow. Eh?
we need the services of some guys in TZ.
Yeah.
Oh man.
Watu wameongea mbaya, but the worst utikile moja jua alienjoiwa na haku understand. Ati jua kali, please take over.
Eh? Eh.
So yeah.
I take over kutoka Komora.
But ni sad
Kiasi.
Eh, ati kiasi.
sana that
I take over kiasi.
kiasi tu.
So jua kali bwana. So uko job.
Calif Records.
Eh.
Alafu kwanza a big shout out to Njugush. Kuna video moja Njugush amedu, sijui kama umeicheki, ile ameweka speech ya Ruto, hapo akaambia, "By the way, this is fake.
Eh. Alifanya nini?
This video is fake." So ni Ruto anasema everything that he's doing. Alisema hata ongeza tax, ameongeza tax. Alisema cost of living will go down.
So the story is fake, real fake, right?
Eh? Yeah, this sasa unajua na Njugush anaenjoy set. By the way, this video is fake. See, of course it's real. Like Ruto has lied so much.
No, but no, it's not real. By the way, it's fake because what he said is fake.
Yeah. Oh, he said it's fake.
Yeah.
Yes.
And the internet doesn't forget anyway. So
Itakuwa hard sana. So wacha tucheki starter kit kisha iva tujue ni aje.
no, it was Saraki, it Ichung'wah kit.
Oh, Ichung'wah kit.
Yeah, it's Ichung'wah kit.
Yeah, the Ichung'wah kit.
Yeah.
Tubaki tumecheki nendaje. Alafu ya tujoin Gen Z. Mimi si Gen Z. Ian ni Gen Z. Z, huyu si Gen Z. Huyu ni
Ah, sio
No, ni
millennial huyu.
wanacheza kama huku ni Kericho. Kwa ule Cheruiyot bro.
oh. Alikuwa amevalia viatu zingine za pesa nyingine zile ma Oxford. Eh.
Yeah, wacha tuone kama watu watarudi back to tribal settings, but at least maybe Ruto might be the guy that unites the country finally. Tuanze kuona beyond tribe.
Alisema jamaa alikuwa amemuadvise ati I initiate a conversation at let's talk.
No, apology. You know, unajua
Apology and apologies for what?
for lying. Unajua ukidanganya, sikiza, sikiza, sikiza.
No, Jamaa, we can't take it.
Ukidanganya demu yako sana, alafu za mseto. Mbona naambia mwafu hivyo jana? Lazima sasa mkishaingia umwambie tuko za hiyo si yako na ball. Unajua sasa ni kama tuko na ball. Unamwambia
Sasa tuko maternity ama tuko wapi? Ama tuko kwa line?
tuko na ball. Lazima uongee na yeye umwambie, by the way, vitu nyingi nilikwambia zilikuwa za uongo. Nilikuwa nakudai but now moving forward nataka tufanye hivi vitu za ukwe. So hapo aamue kama atakaa na wewe ama hatakaa na wewe.
Za ukweli.
I'm saying healing will only start with owning up.
But sasa the yes.
But let me ask you, do you think the pride that he has is going to own up anything?
Because you see, no, you see, if this administration does not own up, people will never have confidence in them. You know that? Hata mimi kukitulia, watu bado hawatakuwa na confidence now. So if they own up, waseme by the way, tuli overpromise, tuliwadanganya kidogo mingi ndio tupate hii, lakini sasa vitu zitakuwa namna hii, itakuwa sawa.
But I'm yeah.
Unajua watu walikuja na vipindi, we have found empty coffers, kidogo kidogo, mamuti na mawatchre.
Mko na ma watch, eh?
Ai.
Ma Maybach, ma Maybach.
So if you don't come out truthfully, that's what happens.
This is very unfortunate, by the way. It's like so you ulikuwa unasema kwamba aje they'll have a conversation.
Sai,
Wanasema wanataka kuwaita the agencies na
no. If that, no. That one is the idea.
yes.
I've never said that they need to talk.
No, I'm only saying if he should have just said already that he didn't want to have a conversation.
No. There's no need of a conversation.
Who's going to have a conversation with?
No, the people have already told him what they want.
Yeah.
So the conversation he can have is an action plan. Kuja press conference, watu tutamwatch.
Which is?
We don't need to go where he is or where his people are.
Yeah. Yeah.
Aseme, by the way, tumewasikia, moving forward tutafanya hivi na hivi. That is a conversation.
So, but there are two things here. One, finance bill ishuke, period.
Yes, of course.
Na yeye mwenyewe ashuke.
Na aseme anataka nini.
Yeah.
Unajua pia ukishuka unaambianga watu sasa tutafanya hivi. That's how what happens.
You ashuki.
Eh? Ah, unashukanga ukiambia watu nimeondokea lakini mnafahamu tu hivi.
Unashuka kwa ndani. Wow, fusikie mambo.
Yeah, hata tungoje tuone.
Eh?
Lakini kushuka ni kitu moja niko sure hawezi shuka.
Ah, hizi shuka.
So I think but kitu imekuwa interesting ni online. Sijui kama umekuwa ukifuatilia online.
Yeah.
Online I think there are a lot of paid agents and the paid agents are the ones accusing people of being paid. So ukienda Twitter saizi utasikia watu wanasema Boni has been paid, Hanifa has been paid, and those are the people who've been paid.
Yeah.
Because why are you worried about the people who've been paid?
Nani hataki spice?
Najua.
Unajua mimi nataka spicy ndio.
Spicy. Yeah, tumeka mbili spicy, that nne, four pieces ni spicy.
Wenyewe hamkuli.
Alafu the rest, yeah.
Me like spicy.
We are bitter enough. We are bitter enough.
Oh.
You already bitter.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So nilikuwa nasema watu washaanza kulipwa wa divide wase online. Like even right now, by the time nilikuwa natoka, there was a very ugly fight between Gaitho na Boni. Yes, because somehow Gaitho believes Boni is being paid. And right now it's reached a level where I'm a very big Gaitho supporter, but I'm starting to feel like Gaitho is paid. Because even the things Gaitho is saying, Gaitho and I insist that the youth have to occupy parliament. That's going to come at the price of death. Now check it. Why do you want chaos? You want change, not chaos. So, yeah.
So Gaitho is it's not coming out clear to say what exactly that is saying because kama unasema mtu mwingine amelipwa, how do you know?
Yeah, no.
Do you have sufficient evidence for that? You know, that's destruction. Yeah.
Alafu kuambia wasee wa breach parliament. That's what the government wants. The government wants wasee wa try kitu so that they can kill as many people.
So if the place is restricted and they don't need the people to access that place, why do you want to go through there?
Yeah.
So that's another thing.
So let's keep it peaceful. Hakuna kuoccupy anything. It's about just the fact that our kids have not gone to school today. The fact that we are on the streets means that the nini has been successful. Unajua? Like even before it started, it was successful. Ukiona gava inachukua watu saa 7 usiku, it's because it's scared. That means the protest is working. Unaona Ruto?
They try to scare you off so that by doing abductions and all that, right?
One minute Ruto anaambia say, hey, endeni protest. Then the next minute wanachukua watu usiku.
Want to scoop.
Yeah. Alafu kama check speech ya Kithure Kindiki, utapatiana views zako. Uliona hiyo speech, eh? Kama check speech ya Kithure, utanotice yesterday he kept insisting on do not stop people with a counter, like a different view. What's happening today? There are people with a different view. Unaona?
You know, Mwaf, by the way, it was very unfortunate for Kindiki to purport that kuna group ingine itatokea.
They already prepared that.
Nikasema as a cabinet secretary for interior, why can't you advise the other group to come on a different day to protest, to support?
Yeah.
Why should they come the day these guys are protesting? Meaning, as a government, you know the other guys.
You already know.
The challenge is you'll be culpable.
Yeah.
If those other guys come and there's a clash of people pale ama kitu ifanyike, ni wewe.
It still remains to be your responsibility.
Yeye ndiye alisema, is the interior cabinet minister.
Yes. So that means like psychologically you're trying to prepare people to be ready of what is there.
Yes, of anything.
You're creating a problem and you already have solutions beforehand.
Yes. Ni ufala. Unajua sasa shida ni, you know that guy is a professor, na unajua mimi sometimes sifurahiange maprofesa wakitumiwa kufanya kazi zenye hawafai kufanya.
Yeah.
By the way, mimi nikakuwa professor na wewe ni rais, nipatiwe kazi fulani, nasema mazee, tafuteni mzee mwingine aseme hivyo.
Ana akwambia azi.
Professor hawezi sema hivyo.
Patieni Sudi. Sudi specifically, unajua Sudi?
Engineer.
Sudi akisema kitu yoyote hakuna mtu yuko surprised.
Engineer
Unajua, yeah, Sudi.
Yeah, I assume, mimi kwangu, do you know when he says something, I assume he doesn't have any knowledge.
Yeah, engineer Sudi, yeah.
I assume his ignorance iko another level.
Yeah.
So now, I'm like, okay, it's just Sudi who said it. So I nisumbui. I guess when you're, but where the influence comes in.
Alafu.
Ready?
Okay. Oh, the kit.
You're the kid already?
Okay.
Yeah.
Sawa, sawa. Yeah.